Bila shaka ni kisa cha kusikitisha na tunatumai kwamba uchunguzi wa kina utafanyika. Kwa wazazi wa mtoto huyo tunawapa pole. Mahakama Kuu ya Nairobi imeuzuia uteuzi wa aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu katika nafasi ya uenyekiti wa bodi ya huduma ya maji ya Athi. Kuzuiwa huko kumetokana na kesi ya maadili yake iliyoko mahakamani iliyowasilishwa na Benson Ritho. Hata hivyo, muda mchache baada ya uamuzi wa jaji Philomena Mwilu, Ferdinand Waititu aliwasilisha kesi ya kuzuia uamuzi wa asubuhi. Waititu aliteuliwa kuchukua nafasi hiyo iliyokuwa ikisimamiwa awali na aliyekuwa mbunge wa Makadara Rueben Ndolo.
Amri ya mahakama kuu ya kutochukua hatamu za afisi kwa aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu inakuja kufuatia kesi inayomkabili mahakamani. Ferdinand Waititu aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la huduma ya maji la Athi na Rais Uhuru Kenyatta. Mahakama Kuu ya Nairobi ilimzuia Waititu kuchukua nafasi hiyo kutokana na kesi ya uadilifu iliyowasilishwa mahakamani na Benson Ritho. Ritho anadai kuwa Ferdinand Waititu alinyakua kipande chake cha ardhi. Hii si mara ya kwanza kwa Waititu kujipata mahali pabaya, kwani anafahamika vyema kwa kuzua rabsha wakati alipokuwa mbunge wa Embakasi, huku polisi wakimwandama kwa makosa mbalimbali. Akionekana katika mahakama kuu hii leo, mlalamishi Benson Ritho alifaulu kuishinikiza mahakama chini ya Jaji Philomena Mwilu kutoa amri ya kusimamisha Waititu kuchukua nafasi hiyo kwa sababu maadili yake ni ya kutiliwa shaka, huku Jaji Mwilu akisisitiza hali hii itadumu hadi pale kesi hiyo itakapoamuliwa. Serikali ya Jubilee ilifanya uteuzi wa Waititu aliyeshinda wadhifa wa kiti cha ugavana wa Nairobi katika uchaguzi mkuu uliopita kupitia notisi ya gazeti rasmi la serikali nambari 105 tarehe 10 ya mwezi huu wa Januari. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 22 ya mwezi huu wa Januari.